Itakuwa afueni kubwa kwa Wakenya baada ya mpango wa miaka 5 kupambana na malaria kuzinduliwa hii leo, mpango ambao unahusisha utumizi wa chanjo ya malaria inayojulikana kama RTS, ila Kenya imeipa jina la Mosquirix, ambayo itaanza rasmi katika kipindi cha miezi 2 ijayo miongoni mwa watoto wadogo. Na kama anavyoripoti Kazo Gunga, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya malaria hii leo, bado asilimia 70 ya Wakenya ipo katika hatari ya kupatwa na ugonjwa wa malaria.
Kila baada ya dakika 2 mtoto wa Kiafrika hupoteza maisha kufuatia ugonjwa wa malaria. Hii ni kulingana na shirika la African Leaders Malaria Alliance. Ulimwenguni takribani watoto 200,000 hufa kila mwaka kufuatia maradhi haya. Na leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya malaria, Kenya, Ghana na Malawi zimezindua mradi wa kwanza wa kujaribu chanjo ya malaria ili kuona kuwa gonjwa hili ambalo husababisha vifo vya takribani watoto 200,000 kila mwaka linazuiliwa.
In areas where there's transmission throughout the year, so that is the lake endemic region and also the coast endemic region. So it is more to do with prevention, and we hope that 100% of those people actually get access to the preventive measures of malaria.
Chanjo hiyo ya malaria ambayo inajulikana kama RTS ama Mosquirix inatarajiwa kuanzishwa kama mojawapo ya chanjo miongoni mwa watoto.
It becomes important to further test it to see how it fits in within our vaccination program of young children, because it will be targeted at children who are 6 months old. And this particular vaccine is given a primary dose at 6 months and then 3 booster doses at 7 months, 9 months and 24 months.
Mpango huu unanuia kudumu kwa kipindi cha miaka 2 ukilenga kufikia takribani watoto 360,000 katika mataifa hayo matatu ya Kiafrika. Chanjo hiyo ikiwa imepitia ukaguzi wa kitaalamu kabla kukubaliwa na kuanzishwa katika mataifa hayo ambayo yanakisiwa kuwa na mzigo mkubwa wa ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, bado vifaa kama vile neti za mbu, dawa za kuzuia malaria ikisisitizwa kutumika.
Our vision remains a malaria-free Kenya.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.